Naitwa
Sifa nani?
Sifa Simon Nkone, yani ni hapa hapa Kigoma, Mwanga hapa hapa Mtaa Legeza Mwendo.
Mtaa Legeza Mwendo Mwanga. Wewe ni mshirika wa
Wa mshirika hapa hapa kanisa la hapa hapa.
kanisani? Una muda gani pengine hapa kanisani?
Hapa kanisani na muda mrefu tu, sema tu nilisafiri kidogo nikaenda kwa mwanangu Dar es Salaam. Lakini
Sawa, umehudhuria hii semina pengine tokea mwanzo au lini?
hapana, sijahudhuria hata kidogo na nilikuwa sifahamu.
Ulikuwa fahamu.
Hivi leo ndio nimesikia.
Ndio kama umekuja mara yako ya kwanza leo.
Ndio mara ya kwanza.
Nini Mungu amekutendea kwenye semina hii na ambacho unaweza kumshirikisha mtu pengine anayekutazama sasa hivi?
Mimi kwa siku ya leo nimepata uponyaji kwa sababu nilikuwa na mshono ulikuwa umevimba. Nilikuwa sijawahi kwenda hospitalini kwa sababu nilikuwa naonana na madokta tu. Dokta ananiambia kwamba mshono wako huo mpaka upasuliwe upya. Na mimi nilikuwa sina uwezo wa kupasuliwa tena kwa sababu nilikuwa sina hela ya kutoa. Ila ninamshukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa kwa siku ya leo. Naona nimepata uponyaji kwa ukweli. Uvimbe wangu wote umeisha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Umesema mshono ulikuwa ulileta uvimbe au mshono?
Ulileta uvimbe.
Yaani ulianzaje huo mshono kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anataka kujua?
Huo mshono kipindi nimepasuliwa ulikuwa kawaida, afu baadaye ukaleta uvimbe kwenye kitovu. Yaani pakawa
Ulipasuliwa ukiwa na shida gani?
nilikuwa shida ya uzazi.
Ya uzazi, kwa maana ulikuwa mjamzito.
Nilikuwa mjamzito nilikuwa nimepasuliwa.
Mwaka ulikuwa ni muda gani? Mwaka gani?
Sasa hivi na miaka kama 7 sasa.
Kama 7.
Ni miaka 7 kamili. Sasa ule uvimbe nimekaa nao muda mrefu. Kwa mfano nilipotoka, kwa sababu nilipotoka hospitalini nilikaa muda mrefu kama miaka 5. Ndio ile dalili ikaanza kuni kitovu. Kitovu kikawa kimevimba. Kilipovimba kitovu nikaenda kukutana na dokta Maweni. Maweni dokta akaniambia natakiwa upasuliwe upya kurudisha nini ule utumbo ulikuwa umejifanyaje unacheza.
Hiyo ni lini sasa? Ni mwaka gani au
Huu ni mwaka wa 3 sasa.
baada ya daktari kukuambia hivi?
Baada ya dokta kuniambia hivyo Maweni, nikaona mwanangu wa Dar es Salaam alipokuja akaniambia hapana, twende Dar es Salaam kwanza ukapumzike. Nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam kule sikuhudhuria kanisa lolote. Nilikuwa nasali kawaida tu Pentecoste ya Chamanzi pale. Lakini baadaye tena nikawa nimefanyaje? Nimerudi. Ile tatizo likawa linaendelea. Lakini kwa siku ya leo nimekuja hapa kanisani. Nilipofika kanisani hapa, mtumishi wa Mungu aliposema jamaa mjiachie, nimejiachia kusema kweli. Nikajisikia vichomi sana katika moyo wangu. Vichomi vimepiga, baadaye vikawa vimeachia. Vilipoachia najishika hivi najikuta ule kama kule kuvimba kule kumeachilia. Na uponyaji hapo hapo mimi nikajisikia kabisa nimepata uponyaji.
Kwa hiyo hapo ulipo, yani maana yake shida hiyo haipo kabisa.
Shida sina kabisa yani.
Na kipi ambacho ulikuwa huwezi kufanya wakati kabla hujapasuliwa vitu vizuri?
Nilikuwa siwezi kunyanyua vitu vizito ama kufanya kazi nzito.
Na kwa mtazamaji anayekutazama hapa sasa, unaweza kuthibitisha vipi kama umepona, yani kama unaweza kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya sasa hivi unaweza kufanya?
Yaani kwa sasa hivi mimi naweza kufanya kitu chochote. Kwa kitu chochote hapa ningenyanyua.
Kama nini ulikuwa huwezi zamani kufanya?
Labda nilikuwa siwezi kunyanyua ndoo kubwa hii nilikuwa siwezi kunyanyua ya maji.
Unajua?
Nilikuwa naweza kunyanyua ndoo ndogo tu, nilikuwa nimeruhusiwa.
Na ile hali ya uvimbe kwenye kitovu hapo, ulikuwa ukiishika unajisikia?
Nilikuwa palikuwa pamebinuka kabisa, yani panaonekana kabisa hata sema tu kwa nimevaa gauni.
Ndio.
Palikuwa pamebinuka kabisa hivi.
Na sasa hivi maana yake sasa palikuwa panauma au palikuwa pamevimba tu pamevimba?
Palikuwa panatumia kuuma kama pilipili. Muwasho na usikia kama pilipili.
Na sasa hivi hapaumi.
Sasa hivi hapaumi. Halafu nilikuwa na kifua kinaniuma sana. Lakini vichomi nilivyosikia vichomi vimepiga sana, afu sasa hivi nikakohoa sana huko kanisani. Sasa hivi nikasikia kifua kama kimeachia kabisa.
Hicho kifua na vichomi kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 3 kamili.
Kifua na vichomi. Kwa sasa hivi unajisikia uko
Najisikia yani niko huru kabisa yani.
sawa. Umeokoka?
Nimeokoka ndio, nampenda Yesu.
Ukiwa sasa kama Mkristo ambaye uko kanisani na kuna wengine pengine unakuta wako kanisani lakini wanaenda kwa waganga wakiwa hawaamini kama Mungu anaweza kufungua, na hasa anapoleta watumishi kama hivi. Lakini pia kuna wengine wanasikia semina kama hivi unakuta haonekani.
Ndio.
Una ushauri gani yani kwa mtu ambaye yuko kanisani kama hivyo wewe na amekaa kwa muda wa kutosha na pengine ana shida kama ya kwako, lakini sasa amekata tamaa na anafikiria atakwenda kwa waganga wa kienyeji au kwa watu wengine, lakini pia yani anataka kutoka kwenye mstari. Ukiwa kama mtumishi unamshauri vipi na
Namshauri asiende kwa mganga wa kienyeji, mganga ni Mungu tu peke yake.
ndio?